Mungu hawezi kuchukua hatua kama mtu hana muda wa kutafakari, wa kuliwaza jambo. Wakati tunatafakari na kuliwaza jambo, tunatengeneza picha ya kile tunachokiwaza na kukitafakari ndani yetu. Mungu anafanyia kazi kile ambacho anakiona ndani ya mtu. Mungu hajawahi kudhihirika nje ya mtu anavyowaza, katika namna ya wema, katika namna ya utukufu, katika namna ya maongezeko. Mungu huwa analitoa wazo la mtu ndani na kulitekeleza, analiwezesha hilo wazo kwa yule mtu anapokuwa anachukua hatua kulifanya hilo wazo. Kama tupo kanisani Januari tu Disemba na tunataka Mungu atubariki na kutuongeza kiuchumi au kifedha, na ndani yetu hatuna muda wa kutafakari, hatuna wazo lolote lile ambayo itakuwa ni productive, itakuwa ni la kuzalisha. Mungu hawezi kuinua watu wala Mungu hawezi kufanya mlango wala njia ya kutekeleza yale tunayohitaji kwenye maisha yetu. Mungu anajua umuhimu wa kuandika ndoto, umuhimu. Ndio maana anasema ziandikeni njozi zenu, ziwekeni wazi, zisomeke. Lazima kila mmoja anayetaka kufanikiwa na kuongezeka kiuchumi na kifedha, lazima awe na kitu anakitafakari na kukiwaza ndani yake. Mungu anaanza kubariki wazo ndani ya mtu, lile wazo linazidi kukua, analitoa nje yule mtu anapochukua hatua wa kuliimplement, wa kulitekeleza lile wazo. Kuna mtu mmoja anaongelea